Leo ni Februari 6. Mama Kanisa anaadhimisha historia ya Mtakatifu Paulo Miki na wenzake wafiadini. Paulo Miki alizaliwa huko Ujapani kati ya mwaka 1564 na mwaka 1566. Alikuwa padri ambaye alijiunga na shirika la Majezuiti, akahubiri Injili kwa bidii na kupata ufanisi mkubwa katika Injili. Lakini mateso ya Wakatoliki yalipozuka huko Ujapani mwaka 1596, yeye pamoja na wenzake walikamatwa na kuteswa vikali sana. Wakati ule Paulo Miki alikuwa na umri wa miaka 35 hivi. Kati ya wafiadini hawa watatu walikuwa Majezuiti, 6 walikuwa watawa wa Fransisko na 17 walikuwa walei wa Ujapani, na jumla yao walikuwa watu 26. Baada ya kukatwa kwa masikio yao ya kushoto, walipitishwa katika miji mbalimbali. Damu zilikuwa zinawachuruzika kwenye mashavu yao ili kuwaogopesha watu wengine. Walipofika katika sehemu iliyotayarishwa kwa ajili ya kuwaulia, karibu na mji wa Nagasaki, waliruhusiwa kutubu makosa yao. Baadaye walifungwa kwenye misalaba kwa kamba pamoja na minyororo kwenye mikono na miguu yao, pamoja na kosi za chuma shingoni mwao. Walirushwa angani na mguu wa kila msalaba uliangukia kwenye shimo lililokuwa limetayarishwa ardhini kwa ajili hiyo. Misalaba ilisimikwa kwenye mraba na kila shahidi alikuwa na mtesi karibu yake na tayari kumchoma kwa mkuki. Hii ndiyo ilikuwa namna ya kuwasulubisha watu huko Ujapani miaka hiyo. Baada ya misalaba yote kusimikwa, watesi wote waliinua mikuki yao kwa ishara iliyotolewa, na wafiadini waliuawa kwa wakati mmoja. Damu na nguo zao zilihifadhiwa kama hazina na Wakristo wenzao, na miujiza ilitokea. Wafiadini hawa 26 wa Kikristo waliwekwa katika orodha ya watakatifu mnamo mwaka 1862. Petro Baptisti aliyetoka kwenye familia ya zamani ya kisharifu iliyopo huko nchini Hispania alikuwa mtu mwenye elimu, uwezo na alifahamika kwa maisha yake matakatifu. Alifika Japani mwishoni mwa mwezi wa Juni mwaka 1593 akiwa na wenzake watatu. Alifaulu kumleta dikteta katika maelewano ya amani na hata alipata kibali cha kueneza Ukristo katika Japani yote bila kuingiliwa. Kwa hiyo Petro Baptisti alianzisha nyumba kadhaa za shirika lake. Alijenga makanisa, hospitali pamoja na kushirikiana na wenzake aliwavuta mamia wa Japani katika Ukristo. Hideyoshi hata aliwapatia hekalu lililotelekezwa katika jiji kuu la Miyako kwa ruhusa ya kulijenga upya ili liwe kanisa. Watu maarufu na masharifu wa Japani walichukizwa sana na kitendo hicho. Wakamfanya dikteta aamini kwamba wamisionari walinuia kumnyang'anya madaraka yake na kutoa nchi kwa Wahispania miaka hiyo. Kwa hamaki, Hideyoshi aliamuru wamisionari hao wa Kifransisko pamoja na wasaidizi wao watiwe gerezani na wauawe kama wahalifu wanaopinga utawala. Petro Baptisti alikuwa miongoni mwa waliotiwa nguvuni pamoja na wenzake, Mapadre wawili, Martini wa Asensio na Francisco Blanco, na Mkrei Filipo wa Yesu aliyekuwa mzao wa Kimeksiko, na ndugu wawili walei wa Francisco wa Mtakatifu Michael na Gonzalvo wa Garcia. Pamoja nao pia walikuwemo wasekurari, waalimu, wahudumu wa sakristia, wahudumu wa zahanati. Zaidi ya hao walikuwemo majezuiti watatu, mmoja wao akiwa Paulo Miki. Mara tu walipokata roho, Mungu akawatukuza kwa ishara na miujiza mbalimbali. Kutokana na hayo, Papa Urbano wa 8 akawatangaza wenye heri mwaka 1627 na kuruhusu maadhimisho ya sikukuu ya mashahidi wa Japani kila mwaka. Sikukuu ya Pentekoste Juni 8 mwaka 1862, ikiwa mbele ya idadi kubwa ya maaskofu toka kila pande za dunia, Papa Piusi wa 9 aliwaandika katika orodha ya watakatifu kama waombezi wenye nguvu dhidi ya maadui wa msalaba mtakatifu. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Februari 6. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Paulo Miki na wenzake wafiadini wa mwaka 1597. Mtakatifu Paulo Miki na wenzako wafiadini, mtuombee.